Bwana Mnandi Junior ndani ya jezi ya Simba, jezi nyekundu ambayo huku mtaani wenyewe wanasema kwamba inaadimika kweli kweli. Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alonijalia pumzi. Niko salama, niko gudi, niko poa, nina power ya kutosha kama wadau wangu wanaonifuatilia ndani ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, nao pia wana power kama mimi. Niwapongeze, niwape moyo, wawe na uvumilivu katika nyakati zote ngumu ambazo tunazipitia, lakini pia tuwe na furaha pale timu yetu inapofanya vizuri, lakini tusiwe watu kipaumbele kwenda kuwatukana wachezaji wetu. Niwasihi sana wana Simba kipande hicho. Leo naanza na hilo kwa sababu nimeliona sana viwanjani. Sisi tunakuwa kipaumbele sana. Mchezaji akikosea pasi tu, mtu anatoa matusi mpaka ya nguoni. Niwaombe sana wana Simba, hasa tunakwenda viwanjani kama KMC, ule uwanja ni upo karibu sana na majukwaa. Kwa hiyo hata mchezaji ukimtupia neno linamfikia moja kwa moja. Wote tunaumia pale timu yetu ambayo haipati matokeo mazuri, lakini tusiwe sisi kipaumbele kwenda kuwatupia maneno makali wachezaji wetu wanapokuwa uwanjani. Ule ni mchezo, kuna kukosea, kuna kufanya vizuri. Hata hiyo mashine tu ambayo imefungwa, lakini bado mashine hiyo inakosea kutoa vitu kiwandani. Kwa hiyo binafsi niwaombe wana Simba, tuondoe miemko tunapokuwa uwanjani. Tusiwe sisi kipaumbele kwenda kukosoa wachezaji wetu pale wanapofanya vibaya uwanjani. Tuwe watu wa kwanza kuwasapoti, hata akipiga pasi vibaya tumpigie makofi, lakini mwenyewe anajua kwamba hapa nimekosea, anajiandaa, anafanya vizuri. Hiyo itakuwa njia pekee ya wachezaji wetu kuendelea kufanya vizuri kwenye pitch. Hilo ndio jukumu langu, kuwahamasisha wana Simba kwenye jambo lolote. Kwenye heri tunakuwa wote, lakini kwenye shari pia tunakuwa wote, ili kuweka njia iliyokuwa sawa sawa kwenye Simba yetu. Hiyo ndo kauli yangu ya kwanza nimeanza nayo leo, kwa sababu nimeiona katika misimu hii ya karibuni. Wachezaji wamesajiliwa vizuri, wana maprofile makubwa, lakini tuheshimu benchi letu la ufundi, tuheshimu tajiri wetu ambaye katoa pesa kwa ajili Simba kufanya vizuri msimu ujao, na masponsa ambao wameingia Simba, kina Jayrutty, kina Betway na hao Prisoner na wengine na wengine wote ambao wameingia Simba. Tuwaheshimu, tuwape nguvu, tuwape morali ili waendelee kuja masponsa wengine. Tusio watu wa kwanza kukosoa kosoa wachezaji wetu. Naombeni sana wana Simba. Tusingepata wachezaji wazuri bila watu kuweka hela Simba. Hao mnaoona humu wamechafua jezi, hawa ndio wanafanya sisi tuletewe hao kina Maema, tuletewe kina Bajabiri. Sawa? Tuwekee hao mnaoona wengine hao kina Alassane Kante wanakuja kwa sababu ya hela hii. Bila hela hii usingewaona hao. Wanaonekana kwa ajili ya hela hii. Leo ungemwona Jean Charles Ahoua, ungemwona Elie Mpanzu. Bila hawa, hawa ndio wanatuheshimisha. Kwa na sisi tuwaheshimu hawa. Hawa ndio wanaleta kila kitu ndani ya Simba. Umeona minyama minyama biliani, hawa tuwaheshimu sana jamani.
Bwana Mnandi Junior, kwenye hapo hapo wachezaji ambao nawazungumzia kwamba waheshimiwe. Bwana Jayrutty mwenyewe bwana amesema bwana mchezaji wake bado yuko pale pale. Hadi iko pale pale na Simba tulieni. Bwana huyu mchezaji ni nani
Mimi siwezi jua mchezaji ni nani
anayependwa na wana Simba?
wakati jezi zinatambulishwa.
Na nukuu, anayependwa na wana Simba
Na sidhani kama kuna mchezaji anapendwa na wana Simba mmoja tu. Sisi tunawapenda wachezaji wetu wote. Na maana hata kama kuna mchezaji mwingine yuko nje, sio Simba tu, hata vilabu vingine vinamhitaji huyo mchezaji.
bado hajaingia. Ye huyo huyo.
Inawezekana akawepo ndani ya Tanzania au inawezekana akawepo nje ya mipaka ya Tanzania. Wapo pia wachezaji wanapendwa na wana Simba.
Kwa sajili za Simba bila shaka mchezaji yuko ndani ya Tanzania, kwa sababu sajili za nje ya nchi nafasi inaonekana zimeshajaa, ila kwa ndani naona nafasi bado zipo. Huyu mchezaji bila shaka yuko hapa hapa mjini.
Hata kwa nje inawezekana watu washai kumsajili mchezaji hapa, dirisha lishafunga, wamelipa hela, ipo sehemu ya kupiga faini nje ya muda. Kwa hiyo inawezekana ukamsikia hata Okelo akadondoka Simba Sports. Tetesi pia zipo. Ukiacha mchezaji wa ndani, labda wewe unadadisi, unahisi. Umeona bwana, inawezekana kawa sio huyo, inawezekana kawa professional player. Yote inawezekana.
Okelo.
Hata Okelo anazungumzwa sana. Kwa hiyo inawezekana pia anawezekana kaingia ndani ya Simba Sports. Ukiacha huyo ambaye wewe unahisi, inawezekana kawa sio huo, kwa sababu kauli yake alisema atasajili mchezaji mmoja professional player, maana sio local player. Kwa kauli ambaye mimi ni
Lakini professional player anaweza kawa anatoka ndani ama nje ya nchi. Wote wanakuwa mchezaji mkubwa bwana.
professional player si mchezaji wa kimataifa.
Si lazima sasa sawa, lakini
Local player mimi najua ni mchezaji wa ndani, lakini yote inawezekana. Tutunze maneno, kwa sababu Jayrutty sisi baada ya uzinduzi wa jezi, mimi nilizungumza na chombo kimoja cha habari jana kwamba jezi tumeiona, sawa, bado tuna deni na Jayrutty.
bwana.
Alituahidi mchezaji, lakini bado ana ahadi ya basi. Ahadi ya basi kwa mimi, kwa sababu nilimfuatilia muda bado ukifika pia tutauliza, lakini kwenye mchezaji muda ndio huu. Kwa hiyo deni la jezi tayari tushapata mtoko, maana hii sio jezi, usivunjie heshima. Huu ni mtoko, na sio mtoko wa sikukuu, huu ni mtoko wa muda wote. Ukivaa lazima utoke, au unavaa nguo unaenda kuogea bafuni ndio unatoka. Eti lile vazi ambalo unalivaa kwenda bafuni ndio unatoka kwenda kutafuta pesa. Maana huu ni mtoko.
Wa kwenda kutafutia pesa, sawa? Na sisi wengine wa kwenda kutafutia wachumba. Huu hapa huu. Kokote ninapokwenda wachumba wananifuata kama nyuki. Huu unavyoona. Mimi nakwambia, yani nikiuvaa tu wachumba kama nyuki wananifuata. Kama nyuki. Kwa hata wewe kama pale una shemeji zako na dada zako nyumbani, usiombe nipite mtaa unaoishi. Nikipita tujue wananasa kama ulimbo. Yaani jezi kama ulimbo nikipita wananasa ta naondoka nao. Ogopa. Yaani sasa hivi wanauza balbu kwa sisi wana Simba wameshatukosa.
Kwa hiyo
Hatuhitaji balbu ndani ya nini sasa?
Mnandi umeshaskani jezi?
Subiri.
Ushaskani?
Sasa yani unaambiwa siku zote ogopa matapeli. Kabla hujanunua, skani kwanza, ikuletee pale neno Diadora Company Limited.
Umeshaskani wewe?
Baada ya hapo, sawa, ndio unainunua jezi yako.
Wewe umeskani?
Usilipe pesa bila kuskani.
Wewe umeskani?
Utapigwa.
Wewe umeskani?
Nani? Sasa mimi nakosaje kuskani brother?
Wewe.
Hizi sio jezi za nyuma mwiko ukiskani zinakuonesha Kimbiji. Sawa, hizi ukiskani hazikuoneshi Kimbiji. Hizi ukiskani tu zinakuonesha pale kampuni ya kutengeneza jezi Diadora kutoka nchini Italy. Na ina miaka 75 hii kampuni. Sio labda ina miaka miwili mitatu. Ina miaka 75 yenyewe inakaribia karne. Yaani tumeizidi kidogo umri. Sasa tuna miaka 89, wao wana miaka 75. Yaani wanatukaribia karibia. Sio labda imeanza jana kutengeneza jezi. Haijifunzi, lakini nenda kwa wenzetu. Hapa kampuni haionekani kifuani inayotengeneza jezi. Lakini ukiskani inakupeleka Kimbiji. Sasa Kimbiji kuna kampuni ya jezi. Eti Kimbiji kule kuna kampuni ya jezi kule. Sawa, huko kuna kampuni za ujenzi tu ndio zipo Kimbiji. Kienda zipo kama hii zimejaa. Kwa hiyo ukiskani uko na kupeleka Kimbiji sio jezi ya Simba. Jezi ya Simba ukiskani ukikuonyesha Diadora inakuonyesha mwelekeo Italy, hiyo yenyewe. Kwa mimi nimeskani ndio nimelipa hela. Na wewe mwana Simba ambao hujanunua jezi, ogopa matapeli, skani kwanza, alafu nunua. Alafu kule niona kuna muhuni mmoja tena naye anaskani, tena anaskani kwenye mfuko ule. Eti nje eti kwenye mfuko anaskani.
Nani huyo?
Ah, yupo muhuni mmoja anajiita Mchome, eti naye anaskani. Kule nyuma mwiko unaskani nini? Ah, hiyo jezi aloskani kaivaa. Hiyo aloskani kaivaa. Jeruti. Huyu bwana nimemsikia akafanya kipindi baada jezi kuzinduliwa juzi usiku. Kazungumza jezi mbovu, haifai, haina haki ya kuvaliwa na wana Simba. Kaizungumza kabisa jezi mbovu. Sawa? Lakini sasa hii jezi na kuomba huyu mtu taifa nishazipata, kashanunua pea zote tatu. Kamata huyu mtu kwa sababu yeye akisimama kwenye kipaza akiongelea Simba manake na wewe anakutukana. Haikashifu klabu, anakutukana wewe Jeruti, anamtukana mtengeneza jezi Diadora, anatutukana na sisi. Kwa hiyo na wewe dili nayo bilioni 38 ipo pale.
Sasa Mnandi, mbona Mchome nimemwona amevaa jezi ya Simba hiyo hiyo ambayo umevaa wewe, tena nyekundu kavaa.
Kashavaa, kashafanya kipindi tayari.
Kavaa na kapendeza.
Kashafanya kipindi. Issue sio kupendeza. Hiyo yote atakayevaa anapendeza. Hii chukua nenda kavisha kwenye mstimu nao unapendeza. Basi nakwambia nenda kavisha kwenye sanamu la pale posta lile au lile la pale Mnazi Mmoja.
Bwana.
Ukivisha tu ile sanamu linapendeza. Sasa unasema yani yoyote atakavaa jezi lazima apendeze. Lakini kavaa mfuko wa cement kama utapendeza. Ule unavaa kwa ajili ya kufanyia kazi, unapanda magorofani huko, huku una kalai kichwani ndio unavaa mfuko wa cement. Unavaa mfuko wa cement unaendea wapi? Hii huu nikwambia ni mtoko, yani wana Simba wote au yoyote ananunua uzi huu. Sawa? Yaani ndani utakiwi balbu, yani ukiingia ndani tu kuna waka yani chumba kinang'aa. Hii thamani yake ni madini ya Tanzanite. Duniani kote hayapatikani. Nchi yoyote inapatikana Tanzania. Huko M23 wanafanya fujo, huko Kongo wanataka madini, lakini hakuna dini kama hili. Dini hili linapatikana Tanzania tu. Ambayo sisi tunayo tumelivaa kwenye jezi. Inavong'aa. Unafanya masiala, huu mtoko. Achana na huu mtoko. Hii hatari.
Kwa hiyo Mnandi Junior, kwa huko mtaani jezi ya Simba watu wamepokeaje?
Jezi imeshaisha, jezi nyekundu hakuna. Mimi mwenyewe tu nimemvua mtu 50,000 jana asubuhi. Usiku kucha watu wanagombania jezi. Mimi nimemvua mtu 50,000. Nikamwambia nenda katafute nyingine huko. Yeah. Yaani muda huo anataka kuifungua ivae, nikamwambia lete 50,000.
Umenunua?
Mimi jana nimenunua 50,000. Nimemvua mtu. Nilipata shida kupanda gari nini wakati mimi hela ipo mfukoni. Mfuko wa shati. Kamvua, yeye kapanda gari kaenda kutafuta nyingine. Sasa jajua mwenyewe kama kanunua shilingi ngapi mimi sijui. Nimeshachukua nishatinga.
Kwa hiyo jezi nyekundu ni kweli mtaani zimeadimika?
Wewe nimekwambia jezi nyekundu ukivaa ukiwa ndani kwako unahitaji taa ndani. Sawa? Yaani wewe mtu wa Simba ukinunua jezi hutaki taa ndani, taa ya nini? Yaani ukishavaa hii tayari balbu tosha ndani. Kikaa tu mwanga umekuja, unaangalia mambo mengine. Hii ni hatari. Heshima yako Diadora, heshima yako Jeruti, kututafutia mzabuni kwa kutengenezea jezi zenye thamani kubwa. Maana kiwanda kingeanza miaka 5 iliyopita ningesema underground huyu. Miaka 75. Wewe anakaribia karne. Bado miaka 25 tu itimize karne. Kampuni, sasa kampuni ndogo hiyo. Hii kampuni kubwa. Sasa Tanzania hapa ukigugu hapa vilabu vyote tunavaa jezi yenye kampuni ya kueleweka ni Simba.
Afrika Mashariki na Kati tunavaa jezi ya kampuni ya kueleweka ni Simba. Lakini nimeenda barani Afrika kwa ujumla, nimeenda kwa Google wale namba moja wanatengeneza jezi na kampuni gani? Nikawavuta nikawasearch wakaja Adidas. Kampuni kubwa zinajulikana. Yaani wao wakiskani tu unaonyesha Kimbiji kwenye kampuni ya ujenzi. Hiyo balaa. Yaani tumewapiga comeback kubwa sana. Hii watasoma namba.
Bwana Mnandi Junior, kwa mazingira haya ya kusema kwamba jezi za Simba zimeadimika mtaani, sasa mnamwambia nini mzabuni wa jezi ili mambo yasije yakaharibika siku ya Simba Day kwa mashabiki wa Simba?
Yaani sisi ukitubipu tu sisi tunapiga. Sasa yeye Jeruti ametubipu. Sisi tushampigia. Tunamwambia asisubiri makontena ya kwenye meli miezi mitatu mzigo haujafika. Simu moja tu. Sawa? Nchini Uchina huko. Sawa? Sababu zile baadaye ni China. Simu moja tu nchini Uchina. Sawa? Ya dola faster tuletee mzigo. Sawa? Faster simu moja Jeruti. China huko kwenye viwanda vya jezi. Malaka sana tunahitaji jezi. Kabla Simba Day bilioni 38 sasa imesharudi bindoni. Sawa?
Bilioni?
Bilioni 38 aloweka Simba tunailipa kabla Simba Day. Yaani siku tunaenda Simba Day hela yake isharudi.
Hebu bana rudia tena kauli yako bwana.
Nakwambiaje? Kabla Simba Day bilioni 38 aloweka Simba. Sawa? Tayari tusha level scoreboard.
Acha masala bwana.
Adaiwi. Huo ndo maana halisi ubaya ubwela.
Kwa jezi zinauzwa kama nini?
Kama nyama.
Zinauzwa kama
Kama nyama. Unafamasiala ni na nyama ya ngamia, sio ng'ombe.
nyama?
Ya ngamia inavyogombaniwa mjini hivi. Kama ni samaki kitoga, samaki adimu huyo, akai sokoni huyo. Yaani kama unavyoona mwenye bomba akai foleni, ndio jezi ya Simba. Hata mkae hivi na kule, akifika yeye mnakaa pembeni anachukua maji. Ndio jezi ya Simba inavyogombaniwa.
Kwa hiyo Mnandi Junior, jezi ya mnyama Simba na jezi za watani wenu Young Africans, zipi zinabamba huko mtaani kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga?
Sasa wao wana jezi, wao wana t-shirt za watoto wa shule. T-shirt zinatembea, t-shirt mpaka sokoni unaambiwa ukinunua tenga 5 za nyanya unapewa na t-shirt 2. Tenga 5 za nyanya ukichukua sokoni unapewa na t-shirt 2, unapewa unaondoka nazo. Watoto wako waende shule. 2 t-shirt unapewa unaondoka nazo. Lakini ya kwetu sisi unaambiwa maduka yote kitendo cha kufungua tu usiku kucha wanauza wa kulala. Asubuhi mtu anaamka mzigo hamna. Nyuma mwiko mzigo wiki la pili, mzigo umejaa unaanguka vumbi. Kwa watu wameona bora peleke sokoni tu. Ili mradi ukichukua nyanya ile kivutio. Unapewa kile za zawadi, yani unapewa zawadi. Jezi ya Simba unaweza kupewa zawadi. Zawadi unapewa t-shirt sio jezi. Huu mtoko. Huu ni mtoko. Huu mtoko kutokea. Wewe mwenyewe unaona tu nilivyovaa hapa. Kamera yako tu inaita inang'aa. Sasa nikiwa chumbani nakuaje? Ni kwamba usiniruhusu nipite mtaani kwenu. Utakuja kulia shemeji nitaondoka naye. Oho. Mimi nakwambia Mnyasa, usiniruhusu nipite mtaani kwenu kule. Shemeji akiwa huko huko tu akisikia jezi ya Simba inakuja inanukia yuko ndani anatoka. Mwenyewe anatoka anaachia kupika. Anachukua na wadogo zake alikuwa nao pale, dada zake walikuwa pale, wote napita nao. Wananasa kwenye jezi kama ulimbo wanaondoka nao. Hatari. Yaani mwenye jezi ya Simba asipite mtaani. Yaani asipite mtaani. Kiwezekana tukodiwe helikopta tu tunapita juu. Kama umevaa jezi ya Simba, basi ukodiwe helikopta upite juu. Yaani ukipita mtaani manake unaondoka na familia za watu. Tutapata kesi sisi Jairuti. Tutadaiwa. Wake za watu watatufuatilia kama nyuki. Tunakuomba bwana. Kiwezekana tukodie helikopta sasa hivi. Kila kona, kila mwana Simba awe na helikopta. Tukipita tunapanda tunapaa. Yaani tukifika kwenye miji tu kuna wachumba wengi, sasa tunapanda helikopta hao, tunapita juu kwa juu, baki kutuona juu kwa juu. Kwa sababu tunaondoka vipi kama tunapita juu? Lakini nikipita chini ananasa kama ulimbo. Tunakuomba bwana utununulie helikopta. Kila mwana Simba atembee na helikopta sasa hivi. Tutatengeneza kesi majumbani huko. Maana mimi kila ninakopita lazima mtu aishike. Hebu ndio yenyewe. Yaani amini. Usikie mavazi yala ni wewe unavaa jezi kampuni iko hapa hapa eti na wao madai ni China. Mtengenezaji nani JSM? Wapi inakotoka China? Sasa Mchina anatoka wapi? Mchina yuko Kimbiji. Mchina anakaa Kimbiji.